Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Odinga umeweza kuzungumza saa chache baada ya chama chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuandika barua ya kutaka kujiondoa ndani ya muungano huo mkubwa hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription ili uweze kujikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa. Saa chache tu baada ya chama cha Jubilee chake rais mstaafu ambacho siku za hivi karibuni kimeonekana kuwa na msuko msuko ama kumekuwepo na vita ndani ya chama hicho, ni nani ambaye anafaa kuongoza chama hicho kubwa hapa nchini? Muungano ambao unaongozwa naye Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege umeweza kuandika barua ama uliweza kuandika barua ya kutaka kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Hata hivyo, baada ya chama hicho cha Jubilee kuweza kuandika barua, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kujitokeza na kuweza kutoa tamko lake baada ya muungano huo wa Kanini Kega pamoja naye Sabina Chege kutaka kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Chama cha Jubilee kinachoongozwa naye Jeremiah Kioni sasa pamoja naye Raila Odinga wameweza kuwataka Kanini Kega pamoja na Sabina Chege kuweza kuondoka ndani ya chama cha Jubilee halisi kisha kuweza kuunda chama chao kipya ama kwenda kwa chama ambacho wanaona kwamba wanapata amani na kisha kuweza kuachana na uongozi wa chama cha Jubilee ambacho wanadai kwamba wao ndio wanaongoza chama hicho cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hivi karibuni msajili wa vyama Anne Nderitu aliweza kuwaidhinisha Sabina Chege pamoja naye Kanini Kega kama viongozi halisi wa chama cha Jubilee, kitu ambacho bwana Raila Odinga naye Jeremiah Kioni pamoja na rais mstaafu waliweza kutupilia mbali.